Afternoon. We pray that God, the moment we are through, oh God, with this session, my God, we shall have the power and authority to go before you, Lord, to cast out demons, to lay hands, Lord, to those who want to believe in you, and their sins shall be forgiven. Father, we bless your name as we continue with our month of prayer. We pray that God, may you take us through in the name of Jesus Christ. We thank your name, Lord, because of the prayers that we had prayed last week, O God, King of glory. We've seen you, my God, answering our prayers. We called unto you, Jesus, that you may bring to us, O Lord, the laborers. And God, we have received several of them in the name of Jesus Christ. Receive all the glory. We honor you, God, as we continue with our teachings of prayer and fasting. God, give us the ears which can hear, my dear Lord. Give us the spirit of understanding. In the name of the Lord Jesus, we pray and we give thanks. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Wakati uliopita tulizungumzia mambo kadha wa kadha kuhusu maombi. Bwana asifiwe. Na ninayo furaha ni kwa sababu nimeona tukiwa katika maombi. Haleluya. Na nimefurahia kwa sababu wewe Mungu amekuwa mwema. Haleluya. Majina yangu naitwa Peter Gotheka. Nampenda Bwana kwa kuniokoa. Aliniokoa nikiwa kijana mdogo, akanifanya kuwa mtumishi nikiwa mwanarika. Mwanarika. Msikia hapa kuna mwinjilisti anaweza goga injili sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Na akanihifadhi mpaka wa leo. Ikiwa 2014 akanipa mke. Karibu sana mke, usalimie watu wa Mungu. Tupigie makofi anapokuja kusalimia kanisa. Nafurahia sana kwa sababu ya Mungu kunipa zawadi hii. Amen. Amen. God bless you. Say hi to the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord Church.
Hallelujah.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amenilinda mimi pamoja na familia yangu. Tumemuona akiwa Mungu juu ya maisha yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tunalo sababu la kumtukuza. Niseme kwa wageni wote na wenyeji, mjisikie mkiwa mahali panafaa na mjue ya kwamba tunawapenda.
Amen. Thank you. Let us appreciate her. Asante. Amen. Biblia inasema kwamba mke mwema ni nani aweza kumpata? Bwana asifiwe. Haleluya. Mke mwema ni nani aweza kumpata? Sifiwe Bwana. Nafurahia kwa sababu ya hiyo zawadi Mungu alinipa bure. By the grace. Kuna watu ambao wako na miaka mingi kuliko mimi na bado hawajaoa. Amen. Haleluya. Lakini mimi Mungu amenibariki na ninafurahia. Last time we talked about the reason why we go for fasting, for prayer and fasting session. And the first one was fasting for spiritual power and authority. That's what we discussed last time. Tuliongelelea hilo Jumapili iliyopita na tukabarikiwa. Neno la Bwana lipewe sifa. Na tukaona kwamba the spiritual power and authority ni wakati ambapo unapitia katika vita za kiroho. Bwana asifiwe. Unaweza pata katika huduma unapitia hali gumu sana. That's when you go for prayer and fasting for spiritual power and authority. Bwana asifiwe. Sometimes unajipata kwamba uko chini katika kibiashara, hiyo pia ni vita za kiroho. Unapata kwamba unajaribu kutafuta kazi lakini haipatikani, hizo ni vita za kiroho. Unaweza pata kwamba katika boma yako, katika familia hakuna amani, hiyo pia ni vita ya kiroho. Bwana asifiwe. Na hapa ndipo wakati ambapo unachukua nafasi unaenda kufunga na kula na kunywa kwa sababu ili Mungu akakupatie nguvu na mamlaka za kupigana na ile hali ambayo ulio ndani yake. Praise the name of the Lord. So that was our first point, and we had 3 points. Today we are going to discuss another point which is very important.
The reason why we go for fasting and prayers. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na ninatumaini ya kwamba tumekuwa tukiomba Mungu katika hii wiki, manake we said our theme of prayer last week ilikuwa we pray for power and authority so that tunaweza pigana vita za kiroho. Amen. Shetani anakupiga tu katika kiroho. Unapata ya kwamba mpaka mahali popote ukienda, hata kwa nyumbani watu hawakutaki. Bwana asifiwe. Unapata ya kwamba hata kazini unaenda kupelekea customer vitu ambazo unauza, wanakuambia pana, hizi ni baya. So that is the spiritual battle ambao unapigana. Unafaa uende mbele za Bwana ukajua kwamba hii si ya kupigana na mwili, hii si ya kupigana na mikono au nyama na damu, ila sasa hii ni mimi niende mbele za Bwana nipige magoti nikaweze kuomba, naye Mungu atajibu maombi yako. Neno la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo anytime you are passing an abnormal situation, you need to go before the Lord, call up unto him, na atakupigania na utapigana vita na utashinda. Bwana asifiwe. Number 2, fasting for spiritual preparation. Fasting for spiritual preparation. Today I will not take much of time kwa sababu hii inakubidi ukaifanye na ukaifanye kwa umakini. Bwana asifiwe. Kufunga kula na kunywa kwa sababu ya kutayarishwa katika kiroho. Bwana asifiwe. Unafanya kutayarishwa katika kiroho. Hapa ninamaanisha nini? For instance, you have a mission before you to accomplish. Now, before you start your move, you must go for prayer and fasting ili ukaweze kuandaliwa katika kiroho. Neno la Bwana lipewe sifa. You are planning to raise a family, but before you get there, you need to prepare yourself spiritually. You need to start preparing yourself. In which way? First of all, go for prayer and fasting. Nenda mbele za Bwana ukafunge kula na kunywa kwa ajili ya hiyo familia ambayo unataka kujiingiza ndani yake. Niliambia mtu mwingine nikamwambia, akaniambia, "Pastor, nataka sasa kwenda kufunga ndoa." Nikamwambia ni vizuri na ni jambo nzuri kwa sababu ni agano, it's a covenant, na ni Mungu, ni agano kutoka kwa Bwana. Kwa binadamu ama mtu atamwacha baba na mama. Okay, namna hiyo I'm not on that side. Lakini kamwambia, kumbuka, how many years are you now? Na akaniambia kwamba mimi tayari niko na miaka 27. Hiyo ni kijana wa kiume, 27 years. Kamwambia ni miaka mingapi ambayo Mungu amekupatia, amewapea wanadamu wote hapa duniani ambao imenakiliwa kwa Biblia? Roughly 120 years. Some scriptures utasikia kwamba ikisema kwamba 70 years, or even the moment you all added allowed 80 years. Praise the name of the Lord. So tukachukua ile dogo sana 70, tukafanya hesabu 27 minus 70. Mathematicians, 27 minus 70 ama 70 minus 27. Kwani hamjui hiyo maana? Si hata ungesema negative. Hamjui hizo? Hamko mmesoma hiyo? Haya. Oh, Baria, mnatarajia Baria. Baria, okolea vijana, okolea watu bwana. 70 minus 27. 70 minus 27. Oh my goodness. Someone. Sorry? 43 years. 53 years. Sasa mnatukosesha bwana. Somebody who is 43. 43 years. Sasa watu walienda shule gani? Inalingana na mwalimu wako wa hesabu. Praise the name of the Lord.
So for 43 years mtakaa na huyo mke. Amen. Utakuwa umefungwa kwa pingu ya ndoa for 43 years. For more, sorry, for more than 43 years. Praise the name of the Lord. So utakaa kwa kifungo cha ndoa kwa muda mkubwa au mrefu kuliko ule ambao wewe mwenyewe umeishi tangu uzaliwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nikamwambia, now if you marry, you are getting married to a wrong person, then you live to regret the next 43 years, in the rest part of your life. Praise the name of the Lord. So now before, nikamwambia, now before you go, you engage yourself into that relationship. First of all, mwambie Bwana ili akutayarishe kiroho, akutayarishe kwa sababu ya ile kitu unaenda kufanya. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapo ndipo utakuja utapata ya kwamba utapata mtu anakujaga ama wengine wamepostiwa kwa simu, kwa online. Wengine amefura macho. Akiulizwa ni nini alifanya, ni kugongwa na Bwana. Amen. Because you did not take your time. Ukiomba Bwana. Hallelujah. Sasa ninaingia, ninaanza, I have a mission to accomplish. To have a family and to raise a family. Praise God. That one is just an example. So, for instance, kuna watu ambao waliomba na mmoja alikuwa ni Musa, wa pili alikuwa ni Yesu. Bwana asifiwe. Waliomba ili wakaweze kuandaliwa kiroho, so that they may be spiritual prepared because of the task or the mission ahead of them. They were to go for prayer and fasting. Praise the name of the living God. I want us to see where did Moses fasted and prayed. Na ni kwa nini aliomba? Moses knew ile kazi sasa niko nayo ni kubwa kuliko ile ambayo nimeifanya. Manake kuwatoa wana wa Israeli kutoka kule Misri na kuwaleta hapa jangwani ilikuwa kazi rahisi. Manake Mungu alinifanyia kila kitu. Nilimwambia angalia sasa, angalia sasa, nifanye nini, nifanye nini. Nao jinsi wamefika pale ni Mungu. Lakini sasa kutoka hapo ni Musa akaweze kuwaelekeza mpaka wafike katika Kanani, the promised land. Hallelujah. Now alijua kwamba kuna kazi na jukumu ambao ni ngumu sana iliyo mbele yake. Na hii Mungu akijua hivi, akawa amemuita Musa na akampeleka kwenye mlima wa Sinai. Praise the name of the Lord. And now I want us to read in the book of Exodus chapter number 24. For those who are writing, katika kitabu cha Kutoka mlango ni wa 24 mstari wa 13. Alafu tutaruka twende mstari wa 18. Nimesema kwamba I will use muda mfupi sana. Amen. Tasoma kwa uwezo wa Bwana katika kitabu cha Kutoka 24 mstari wake ni wa 13. Sema hivi: Musa akaondoka na Yoshua mtumishi wake. Musa akapanda mlima kwa Mungu. Amen. Are you there? Amen. Look at here. Musa akaondoka na Yoshua mtumishi wake. Musa akapanda mlimani kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Tupe mstari wa 18. Huko kwingine nenda usome ujue upate ujumbe kamili. Mstari wa 18 nasema kwamba Musa akaingia ndani ya lile wingu akapanda mlimani. Musa akawa humo katika ule mlima siku 40 mchana na usiku. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Akiwa pale katika mlimani, na ukumbuke ya kwamba walikuwa na Musa, Musa alikuwa na Yoshua na alikuwa ile pale. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati alipokuwa pale kwenye mlima, Yoshua na Kalebu walikuwa pale chini kidogo na wanatazama ile kitu ina happen. So not only Moses, even Joshua himself Alipanda pamoja na Musa kwa sababu pia yeye alikuwa anajiandaa kwa sababu ya kazi au majukumu yaliyo mbele yake. Neno la Bwana lipewe sifa. Musa akawa anaongeleshwa na Mungu pale. Yoshua akawa anatazama, akaona jinsi ambavyo Mungu alivyo na uwezo mkubwa. Akaona jinsi Mungu anatisha. Akaona jinsi sauti za Bwana zinaofisha. Bwana asifiwe. Ni za kuogopesha. Haleluya. Na akakaa pale kwa muda wa siku 40 mchana na usiku. Without food, without water, just speaking with God. Bwana asifiwe. My brother, my sister. Ili uanze mwendo katika mission ama ile kazi Mungu amekuwekea mbele yako as a pastor, as a praise and worshiper, my brother Joseph, so that you may raise a team, you need first of all to go before the Lord, ambaye mwenye hizo praises ambazo unapeana, yeye ndiye mwenyewe. Ukajiandae kwanza ili safari unayoenda kuiendea ukaweze kufanikiwa. Praise the name of the Lord. Waimbaji, ili utupeleke katika mbingu la kwanza, la pili, la tatu hadi la mwisho hilo. Bwana asifiwe. Lazima kwanza ujitenge, utenge wakati ukafunge kula na kunywa. Kama leo nimesikia mtumishi wa Bwana akisema amekaa na tumeabudu siku nyingi sana, lakini ya leo ni tofauti. Hata mimi nasema ya leo ni tofauti kwa jina la Yesu. Hallelujah. Mlinifanya niruke. Hallelujah. Because there was power and authority in you through prayers and the practice that you did here. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tena niwaambie, ili uweze kufikisha watu mahali ambapo panafaa, lazima ujinyime. Lazima ujinyime kula na kunywa. Lazima saa ingine unajikausha. Bwana asifiwe. Mtu ambaye anafunga kula na kunywa hatapigana vita za kimwili, lakini atapigana vita za kiroho. Haleluya. Atapangiwa kufanyiwa mabaya, lakini katika nguvu za maombi anashinda na kuwa mshindi katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. There is power in prayer and fasting. Bwana asifiwe. Watu watakuita mbarikiwa. Mimi niliishi kuhubiri ya kwamba ati siku moja watu watakuja watakuita mbarikiwa. No, mimi nikawa tulikuwa tunatengeneza huu mlango at the course of the week. Nikaona nikienda kufagia hiyo mchanga iende pale nje, nikasikia mtu amekuja ananiambia, "Pastor, hii nimekuona tu nikaona neema ya Bwana ndani yako. Na sasa naomba tu kama haujamalizia wacha nikusaidie nifagie." Na akaniambia, "Wewe pastor umebarikiwa." Haleluya. Watakutolea ushuhuda ya kwamba umebarikiwa. Ukiishi katika maombi watasema umebarikiwa. Ukiishi katika kwenda katika kumwendea Bwana kila mara, utakuja na utang'aa, uso wako utakuwa kama dhahabu. Wakati ambapo Musa aliteremuka akaenda kuwapata wale wana wa Israeli, the Bible says he was shining to a point of wale watu hawangeweza kuvumilia, hawangeweza kustahimili. Yaani kule kumelameta kwake alikuwa anang'aa kama jua. But the Bible says wakachukua kitambaa, wakamfunika uso wake. Nakwambia utang'aa kwa jina la Yesu Kristo ukiishi katika maombi na ukidumu katika maombi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kama ni mimi wewe na kama wewe uliomba, ningesema a big amen. Lakini kama haukuomba wewe nyamaza tu kwanza. Amen. Wewe kama ulikuwa hapa na ulipewa siku na haukuomba, eh? Ole wako. Ole wako. Bwana asifiwe. Wewe ni wacha nisiseme hivi. Praise the name of the Lord. But the Bible says wakati Musa alishuka kutoka kwenye mlima, alikuwa amepewa hata amri zote, alikuwa amepewa hata maagizo yote, alikuwa anaambiwa pia uende wajengee a tabernacle. Praise the name of the Lord.
Niabudu. Let me tell you, is spiritual preparation. Anaandaliwa kiroho, mambo ambayo kazi ambayo iko mbele yake sio rahisi. My brother, my sister, kumtumikia Mungu. Nimefurahia ndugu yangu na umenibariki siku ya leo, ati ya kwamba katika ulimwengu wa Mungu hakuna nafasi, no vacant. Hallelujah. Hello. Kwa hivyo hata mimi nilijikausa sana nisikufe wakati ule, kwa sababu katika nafasi ya Mungu nilijikausa sana. Hapana, siwezi kufa mimi. Hallelujah. Kwa sababu najua hiyo nafasi haipatikani hivi hivi. Bwana asifiwe. Hello. Lazima ujikaushe, lazima usimame katika maombi. You know, one thing I love with God ni kwamba our God cannot be bribed. Praise the name of the Lord. You cannot bribe God. Hapa duniani watu wataweza kutoa hongo ili ukaweze kung'olewa kwenye mamlaka. Watatoa hongo ili ukaweze kushushwa na ama kumalizwa. Lakini kule mbinguni Mungu wetu hawezi kupokea hongo. Praise the name of the Lord. Unaposimama katika maombi jameni, unaposimama wima, haleluya, utafurahia. Bwana asifiwe. Preparation in spiritual. Hallelujah. Wakati ambapo unaanza safari, you have a mission. For instance, I had my brothers, akina Kohere, they had some time back, walikuwa wanaenda kwa mission, wanaenda kuhubiri kule door to door evangelism. Let me tell you, before you do that, first of all, go before the Lord, pray and fast. Hallelujah. Uombe na ukafunge, kwa sababu ile kazi unafanya sio wewe, lazima utumike na yule ambaye ni mwenye ile kazi. Mpe Bwana sadaka ya makofi mazuri. Basi kama haujajinyenyekesha na haukuomba, my friend, my brother, utakuwa unaenda pale mpaka mahali kwingine wanakuona wanafunga mlango. Ama mjawahi hata mnaona mtu anakuona anafunga mlango. Bwana asifiwe. Because you never pray. Look at Paul. Paul anaenda mahali in the book of First Corinthians. Anaenda kuingia mahali katika eneo fulani. Biblia inasema kwamba anapata watu wanakuja kumlaki, wanamkaribisha yani vizuri katika ile eneo. Now, ni kwa sababu this man aliweza kujitayarisha vizuri katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe. Now Moses, he was spiritual prepared. Hata wakati ambapo alikuwa anaenda kwa wale wanafunzi ama kwa wale wa Israeli, alikuwa na kazi rahisi sana. Bwana asifiwe. Na wakati ambapo umejua siri, let me tell you, there is this woman who was a prophetess, Miriam, the sister to Moses and Aaron. Bwana asifiwe. Miriam siku moja akampata Aaron akamwambia, sasa huyu kijana wetu, huyu ndugu yetu huyu, kwani anafikiria Mungu ndiye anaweza muongelesha tu? Bwana asifiwe. Lakini huyu jamaa ambaye anaongelelewa ni mtu ambaye Mungu. Okay, he fasted for 40 days and 40 nights, just speaking with God, speaking with God, not wasting time. Wakati ambapo umefunga, unafaa kuwa unaomba. Lazima ukuwe unaongea na Mungu wako. Sio kufunga tu na haukuli lakini hauombi. Sometimes you need even to read a scripture. Sasa tuko na hata za simu. Just take time, read a scripture and then pray through by the power of the word. Bwana asifiwe. Hallelujah. So spiritual preparation. Lazima ujifunze kuomba kwanza before you step in this altar. So ili mimi nikuje kuzungumza neno la Bwana, na kila mara na kila siku ninapozungumza Roho wa Bwana ananitumia, lazima kwanza nitenge muda wangu nikaweze kumuomba Bwana, nikumtafuta Bwana katika kuomba, kufunga, kula, hata kunywa. Bwana asifiwe. And kusoma neno la Bwana as well. Praise the name of the Lord. Nimesikia ndugu yangu akisema kwamba I should prepare myself. Kwa sasa itabidi nitahubiri mpaka weekdays, sauti itatoroka, itapotea na irudi tena. Bwana asifiwe.
I wonder how can that happen? Bwana asifiwe. My brother, mimi kama saa hii nikiambiwa nianze kuzungumza zile ushuhuda ambao niko nayo hapa, we cannot, hata huu mwezi inaweza endelea tu, inaweza isha kama bado tunaendelea kuzungumza. Ushuhuda haikosi hapa. Tengenezeni hiyo 50 TV na ingojea sana katika jina la Yesu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. I'm waiting for it. Because sometimes I feel like sasa hii nitapea nani? Saa ingine ndugu wangu anakujaga, hata mwenye saa haikuja hapa, saa ingine anasida kwa Ngai, nitatoka hapa aje? Maana neno haliishi. Sasa haikuja hapa. Baba ananiambia, "Hey pastor, acha kwanza niende." Maana neno haliishi, halifiki mwisho. Ndugu yangu anakujaga hapa Eugene. Akikuja hapa saa 2 na anaenda kazini, anasahau kama kuna kazi, anakaa hapa mpaka saa 6. Praise the name of the Lord. Now, lazima uweze kutayarika katika kiroho. Bwana asifiwe. Now Jesus, we know the story, we all know the story of Jesus. Vile ambavyo aliomba kabla ya kuanza kazi iliyokuwa mbele yake. Bwana asifiwe. The book of Matthew, oh no, let us use the gospel of Mark, or, yeah, Mark. The Gospel of Mark, chapter number 1, verse 12 and 13. Let us use that. Hapa ni wakati ambapo Yesu naye alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kazi ambayo iliyo mbele yake. Now, how prepared are you today? How prepared are you today? Je, uko bado katika ulimwengu? Biblia inasema hivi. Akawako huko jangwani siku 40, anza mstari wa 12. Mstari wa 12 na 13. Mara Roho akamtoa aende nyikani. Sikiza hapo. Kwa nini Roho anamtoa akampeleka nyikani? Kwa sababu Roho anajua this man, he must be spiritual prepared. Aha. Akawako huko jangwani siku 40 hali akijaribiwa na Shetani, naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu na malaika walikuwa wakimhudumia. Sikiza. Haleluya. Kama kuna kitu imenifurahisha ni hili neno. Amen. Yaani Yesu amechukuliwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini? He must be spiritual prepared. Bwana asifiwe. So lazima Roho akuelekeze katika mahali pa kwenda kufunga, kula na kunywa. Manake ile kazi ambayo iliyo mbele yako sio rahisi. Sometimes utaenda upate hata chakula hauna. Wewe mliona Yesu mpaka watu karibu wazimie kule, watu kama 5,000 hivi. Yesu akawaambia wapeni chakula. Manake kulikuwa hakuna chakula. Kwa hiyo kuna njaa, kuna panda, kuna milima na kuna mabonde. Praise the name of the living God. Hallelujah. So now ili ukaweze kuweza nguvu zote na kupigana vita zote, lazima kwanza ukuwe spiritual prepared. Hallelujah. Lazima kwanza ujiandae katika kiroho, uandaliwe vizuri. Manake yule shetani tuliambiwa hapa na mtumishi wa Bwana Pastor Domo ya kwamba ni yule joka. Eh? Ni yule joka wa pale mwanzo. Sasa ndiye amefanyika kuwa nani? Ndiye amefanyika kuwa nani? Mtumishi si wakumbushe. You are dragon. Sikiza. Serpent ni kanyoka kadogo. Sasa dragon ni yule hata akona pembe. Now, you are dealing with dragons right now. Not the early serpent. Now, for you to be able to fight the battle ambazo zinaletwa na huyo dragon, who is the devil? You need to fast and pray. Praise the name of the Lord. Sio mchezo. Saa ingine sio mchezo. Lazima kwanza ujiandae, uombe. Mtu ambaye haombi anapatanga kasida kidogo, ndiye huyo. Pandemic ikikuja anabebwa naye. Watu wangapi hapa walipatwa na corona? Waligongwa nayo? Eh? Hamwezi inua mikono. Nisije nikatoa ushuhuda na wewe. Bwana asifiwe.
Lakini wengine iliwapata na ikawagonga vizuri. Praise the name of the Lord. You know, I was wondering, na hiyo kitu nilikuwa nashuhudia dada mmoja hapa jana. Nikamwambia, unajua mimi nilishangaa wakati pandemic ilikuja. That's when I happened to lose my hand. My hand was amputated. Bwana asifiwe sana. But guess what? Other churches zilifungwa. Wengine wakafunga na wakakusanya milango na wakaenda nyumbani. Lakini hili kanisa hata halikuwa limemalizika. Lilikuwa tu, hata tulikuwa tuna hapa, hata hapa hakukuwa na madhabahu. Huku kulikuwa ni hata hatukuwa tumekoroga by the way. Bwana asifiwe. Lakini hili lilibaki. Na siku ya leo limezaana. Praise the name of the Lord. Mwambie mwenzako spiritual preparation. Kile ambacho Mungu ameanzisha hakuna binadamu aweza kukizima. Praise the name of the Lord. Bora tu you are spiritual prepared. Uko tayari katika kiroho. Bwana Eugene, umepewa, uko na jukumu ya kuongoza wazee. Did you went for prayer and fasting like 3 or 4 days? Ili Mungu akusaidie uongoze wazee. Wazee, unajua wazee ni nani? Ni akina nani? Biblia inasema kwamba hata I urge you all men to begin in the prayers, lifting their holy hands before the Lord. Wazee, second command from God. Praise the name of the Lord. You need to fast, pray before you start that move. Kama sio hiyo, wazee watakuwa wanakuja hapo wakiondoka wakienda. Umewakwaza. Wamama the same same. Wako wapi viongozi wa wamama? Hallelujah. Unapata kwamba kwa sababu uongozi wako ni wa wewe mwenyewe, ni wa kibinadamu, wewe unaenda na miguu yako. You are a carnal. You are a carnal person. You are a mere man. Now let me tell you, hautaweza kufanya mambo ya kiroho kwa sababu you don't pray. You don't know how to fast. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako, jifunze kufunga na kuomba. Hallelujah. Kila jukumu umepewa kanisani. Unajua watu wengine sasa wanatazama wanasema hiyo ni ya mapasta. Let me tell you. Biblia. Si hata wewe uliomba sana. Wakati ulikuwa unaambiwa unaiba off key kabisa huko. Si uliomba? Nisikia huko kama huyu msichana ati alikuwa anaenda bako nyumbani analilia mama. Mama, sasa anapolia, kwani nimetoboa siri. Anapolia Mungu anaona hii roho inatamani. Leo ameimba mpaka nikasikia vizuri. Haleluya. Yaani unapoomba, unapokuwa muombaji kwa sababu ya ile jukumu iko mbele yako, Mungu atakusaidia na atakushika mkono. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mama Gloria, learn to pray. Mkiwa na dada yetu hapa, Mama Banis. Pray, omba. Yaani kuaminiwa wa mama wote wa kanisa hili sio kazi rahisi. Hawa watu ni watu wazima. Bwana asifiwe. And for you to lead them and to take them in the right direction, then you must pray and fast. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na kila mtu atakuwa anasema, he, heri huyo. He, heri huyo. Bwana asifiwe. Kwa sababu ulijua siri. Siri ni maombi ya kufunga, kula na kunywa. Bwana asifiwe. So we pray for spiritual preparation. Hallelujah. Sitaki niendelee hapo sana, nataka tuende ya mwisho. Manake I don't want, sitaki tukae hapo sana. Now you need to know where you went wrong. Unafaa ujiandae sana. Hata hii chombo kucheza hii, unaweza kuja hapa ufanye a lot of confusion hapa. Hii hata hii uliza wenye wanachezaga. Si unaombaga sana? Lazima aombe. Ndugu yetu huyu umeona wanaigonga wakiwa na kijana mwingine pale mpaka anashangaa kweli alinunuliwa drum set akiwa mtoto mdogo. Bwana asifiwe. Pigia ndio kijana makofi mazuri. It's good to appreciate others. Hallelujah. Mimi sikuwa najua hii, nilikuwa na mimi yenye nilinunuliwa ni ile ya kugonga hivi, umeihanga hapa unazunguka nayo hivi na kaguka moja. Lakini huyu we enyewe sasa sijui huyu ako katika kategori gani, ni ya alpha na ama ni ya Bado ni eh? Ni sawa hivyo. Praise the name of the Lord. Look here. Number three. Number three. Fasting for spiritual discernment and wisdom. Hiyo very short. Fasting for spiritual discernment and wisdom. Maanisha nini? Kufunga kula na kunywa ili upate roho wa kubabanua maroho na ukapata hekima ya Bwana. Neno la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Saa ingine we learn through mistakes, lakini hiyo condition haikuwagi mzuri. Nifanye jambo alafu mimi nikuje kusema I'm regretting. I learn that is what is so called learning through mistakes. Amen. Umefanya kitu alafu sasa tena ndio huyo. Amen. Ni akina nani waliomba hiyo ombi? Esther. Hallelujah. Esther and the people and the Jews. Esther and the Jews, kwa sababu Esther alikuwa Myahudi. Kwa hivyo Esteri na Wayahudi waliomba hiyo maombi. Spiritual discernment and wisdom. Wacha tuone hekima ya Esther ilikuwa wapi. Ama kwa nini tunasema kwamba the spirit of discernment, roho ya kubabanua maroho. Yaani unatazama ya kwamba hii imetoka kwa Mungu na hii haijatoka kwa Mungu. Lazima sometime ukuwe na hiyo roho. Kama mimi last year, I wish Mwangi is here. Last year kulikuja kijana alikuwa analilia hapo on Tuesday. Oh, our sister hata ndiye alikuwa ananiita pastor. Sikuje na kuna mtu analilia hapa nje pastor. Sikuje kwanza, achana kwanza na hawa watu wa ushirika. Wacha kwanza kuwa kuja, tuende kwanza. Nikamwambia ngojea. Wacha tumalizie kazi ya Mungu kwanza, alafu ndio tuende kule. Bwana asifiwe sana. Huyu dada yangu hakuwa na amani. Praise the name of the Lord. Na tulipoenda pale, yule mjamaa aliponisimulia hali yake, siku moja atakuja. Aliponisimulia ile hali yake na hadithi yale ambayo anapitia, nikahimizika ndani yangu through the spirit of discernment. Nikahimizika, huyu mjamaa he is not pretending. Yeye hajakuja kuiba masini zetu. Huyu anahitaji msaada. Bwana asifiwe sana. At the moment nilimkaribisha ndani, nikampeana kwa kijana wetu ambaye anaweka ulinzi hapa. Vijana wetu ni wawili pale. Nikamwambia huyu kijana kaeni na yeye hapa mpaka kesho tujue itakuwa namna gani. Get what? Hiyo usiku wakawa wako watatu. I'm giving you the testimony ambayo imefanyika last year hapa kanisani. Wakawa sasa wamefika watatu, na ile kitanda iko pale ni ya watu wawili, haiwezi pita hapo. Sasa ikabidi kulikuwa na mattress moja, ikabidi hawa wamekuja ndio juu ndio wamepata mwenyeji, watoke waache mwenyeji, mwenyeji alale, wengine wakae waende wakatafute mahali pa kulala. I tell you those guys walikuja wakalala hapa hivi, hata hakukuwa na hii carpet, wakalala hapa. Amen. Walipolala hapa na ni usiku, kitu kama saa 9 hapo, saa 7, saa 9 hapo, ndio hao wenyeji waizi wakakuja wakashika mlango, wakasikia hiyo kufuri iko sawa, ikuingiza kuroba, naita kuroba taribo, hiyo taribo, wakachukua taribo wakaingiza hapo, wakafanya tu ko. Wakati walitoa hiyo sauti wakanyamaza kimya, wasikie hawa watu ni wajanja. Wakasikia hakuna move, lakini huyu mjamaa ujue pale alikuwa analia pale nje, na si ati ilikuwa ati kwa sababu amekaa hapa ati shida zake zimeisha. Huyu mjamaa hana amani, hata kulala hawezi ona usingizi. Bwana asifiwe. Sasa kijana mwingine juu yeye alikuwa sawa, mambo yake iko sorted, alikuwa amelala kabisa, akaamshwa, wewe unasikia mlango imeguzwa. Praise the name of the Lord. Lakini wakati ambapo mjamaa alisikia hivyo, akamwambia pengine huyo ni kaka Yesu amekuja maombi na amesikia kumefungwa, sasa ameenda. Sasa wachana nayo. Akaendelea kulala. Lakini mjamaa akaendelea tu kutafakari ile shida zake. Halali. Let me tell you.
A sudden ile koji chapi imetolewa. Mtu amefungua sasa mlango, kamlango kadogo kamefunguliwa, mtu ako ndani sasa. Anaanza kumulika mulika. Akamwambia, akamuonga tu wa pa, ndio hawa wameingia. Amka. Ndio hawa wameingia. Na sasa wakati kijana wetu alipoangalia, sitaki niseme ni nani, lakini alipoamka hivi akaona matochi, akainuka, akachukua chuma, akajua hii sasa, hii si ile pastor anasemaga ni ya kiroho, ni hii ni kugonga. Praise the name of the Lord. Sasa hapa si ati nianze maombi, ewe Mungu nakuita. Hapana. The spirit of discernment. Somebody say amen. Hallelujah. Omba Mungu akupatie the spirit of discernment. Sasa angeonekana mpumbavu sana kama angeona tochi ziko hapa, alafu waizi wameingia, alafu anakuja kupiga magoti. Oh Mungu wangu, naomba hawa Ay, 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 hapana. Hallelujah. Mwambie mwenzako, the spirit of discernment. Hallelujah. Kijana alipoamka, walipochukua kila mtu chuma yake, walichomoa zile za speaker hii na hii ilikuwa zinawekwa hapa hivyo. Kachomoa moja, mwingine akachomoa nyingine, wakaenda sasa kumfuata yule jamaa. Wale watu waliposikia kuna watu wanakuja, wote chua chua chua, wakaenda wakakimbia sana. Praise the name of the Lord. Ninataka kusema nini? Hallelujah. The spirit of discernment is very important. Sasa hiyo hadithi nilisimulia mtu mwingine pale, akaniambia, oh pastor, I have almost a similar message like that one, or information like that one, or a testimony. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nikamwambia yako ilikuwa watu wetu tulitoka hivi kwenda na hapa kidogo, na ni hapa Twitter, hapa Twisters hapo nyuma. Kurudi kidogo tukapata mtu kwa kanisa hata analilia huko. Oh, oh. Lakini mimi nilipoangalia hivi nikaona, nikakuwa na shaka na huyu jamaa. Nikakuwa na shaka. Nikasema mahali vyombo tulikuwa tunafungia hiyo siku hatutafungia hiyo. Tukaenda kupeleka mahali kwingine, tukazifungia huko. Wakati asubuhi walikuja, guess what? Yule mjamaa, no, ile safe yenye wanawekaga mashine ilikuwa imevunjwa na wakatafuta huko mashine wakakosa. Sasa wakasema ndio hiyo. Uliona? So you must have the spirit of discernment. Mwambie mwenzako, you must pray for God to give you the spirit of discernment. Praise the name of the Lord. We, jameni, lazima usipokuwa na moyo na ule roho wa kukusaidia kubabanua na kuelewa hii ni imetoka kwa Mungu na hii haijatoka kwa Mungu, my friend, utaishi kwa shida kubwa sana. Kama sisi wachungaji na watu wa kiroho tunakuanga na hiyo shida. Bwana asifiwe. Mtu mmoja kwa kanisa moja kubwa sana amepata nyanya mzee na amekuja kule kitu kama saa 4 za usiku. Na walikuwa maombi kule. Sasa alikuwa kule tu bado anaomba. Sasa na unajua ilikuwa town, mahali town. Sasa kuna right everywhere. Sasa nyanya mkongwe hivi akakuja, akaingia, akampata mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ameachwa pale. Pastor Nuhu, Mwathani arogoco. Enda pale uniombee kidogo alafu rudi. Pigeni mtumishi wa Bwana makofi mazuri. Amen. Enda pale uniombee alafu rudi. Amen, amen. Look here. Sasa walienda wakapata mtumishi wa Bwana pale. Yule mzee, nyanya mzee mkongwe kabisa. Sasa huyu akamuuliza nini ni shida? Akamwambia mimi naomba tu nipatie 50 tu nikule, nipate ya kukula tu. Sikiza hapa. Na neno linatuambia kwamba akuombaye Mungu, mwambie Bwana nipe moyo, nipe roho ya kubabanua maroho. Praise the name of the Lord. Wakati alipompatia yule nyanya mkongwe kabisa, guess what? Yule mzee alibaki akiwa na wingi wa mawazo. Akabaki akiwa na wingi wa mawazo. Akauliza, kweli haya ni akina nani wameachilia mama yao namna hii? Yaani masaa hiyo Nairobi Center na hana mahali pa kuenda. Ai. Ikawa hiyo jambo limemsumbua. Akatoka nje. Sasa huyo mama ameondoka. Akatoka nje kuangalia, kwenda kumwangalia anaenda wapi. Ili angalau kama hata hana mahali pa kwenda, amrudishe, amregeshe kanisani, alale wapi? Alale pale. Guess what? Alipoamuka kwenda kushughulia, akapata mtu, sio nyanya, sasa si nyanya, ni kasichana na kamevaa the same same vazi na kameweka kabagi na Akastuka. Alipoenda kurudi kwa kanisa, kwa mlango wa kanisa, akaanguka chini, akaanguka chini. Akawa sasa amepagawa pale. Amezirai. Praise the name of the Lord. Akazirai pale. Praise the name of the living God. Na alipozirai, alipopimwa pimwa, alipoangaliwa, akaangaliwa hospitalini kuu, akaambiwa sasa hii ni operation ya kichwa mara hiyo hiyo. Kumbe yule alikuwa ni pepo, alikuwa ni shetani. Praise the name of the Lord. The spirit of discernment and the wisdom. Bwana asifiwe. Sasa huyu mtumishi wa Bwana Esther, in the book of Esther chapter number, the book of Esther chapter number 4, the book of Esther chapter number 4 verse 15. Nasoma 15 up to 17. Sababu I don't want to take much of your time. Amen. Then Esther sent this reply to Mordecai. Go and gather all the Jews of Susa and fast me, and fast for me. Okay. Do not eat or drink for 3 days, night or day. My maids and I will do the same. And then, though it is against the law, I will go in to see the king. If I must die, I must die. So Mordecai went away and did everything as Esther had ordered him. Praise the name of the Lord. That is now 17. Na hapo tumefika hapo, hapo utaenda kujisomea hapo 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 kidogo. So I want to explain this to you. Praise the name of the Lord. Esther amepelekewa ujumbe na Mordekai ya kwamba all the Jews, Wayahudi wote wamepangiwa njama ya kuuawa. Na wa kwanza wa kusulubishwa kwenye mti ni nani? Ni Mordekai. Look here. And then Mordekai akawa amejawa na hekima ya Bwana na akawa ako na roho ya kubabanua. Akawa anajua kubabanua. Anaona hapa hii sasa sio ya kupigana na nyama na damu. Wengine unainuka, unainua ngumi, unagongewa hata kabla haujatoka kwa mlango. Kwa nini? The spirit of discernment. Somebody say amen. We are now in the month of prayer. Mordekai alikuwa mlinda lango. Mlinda lango, imagine. Na unajua walinzi wanapakia hata wenye wako ndani wanawapagia njama. Wanawapagianga wengine. Ukiwa umemwajiri mlinzi mbaya, anaweza kupagia njama na ukaweza kuwa pengine you are killed or you are terminated. Praise the name of the Lord. Lakini Mordekai hakufanya vile. He knew this is not the time to fight for myself. I need to go before the Lord. Hallelujah. Akatumia neno la busara sana, neno la hekima zaidi. Akajua sasa ninajifanya kama wazimu ili Esther aweze kutoka katika ikulu ama katika pale kwenye ikulu, ni aje anisikilize, manake I am just a watchman. Look here. Praise the name of the Lord. Yeye tu alikuwa mlinda lango. Tunawaitanga mabawabu. Bwana asifiwe. Yeye alikuwa tu pale mlinda lango. Na Mordekai ni mkubwa. Bwana asifiwe sana. Fanyeni hivi kama tuko pamoja. The spirit of discernment and the wisdom. Hallelujah. Wakati ambapo Mordekai alijua hivi, alianza kujifanya kichaa, akaanza kujifanya kichaa. Yaani akawa yeye ni hata analia, amejifunika mavazi ya kigunia, ameraruka raruka. Ili hali hata hangeweza kuruhusiwa kuingia katika ikulu. Manake alijua nikiingia ikulu mimi sitaweza kuongea kile ninataka. Lakini wale wenye ikulu wakikuja wakubali kutoka nje, mimi mwenyewe nitaweza kujitambulisha vizuri na kupeana shida zangu zote na hoja zangu. Guess what happens? Wakati ambapo Esther alisikia hili jambo na akaagiza sasa waende waombe kufunga kula na kunywa, wakimuombea, manake lazima angeenda kinyume na sheria ili Hivi nitauliwa hata kama mimi ni mke wake. Bwana asifiwe. Wengine hivi ndivyo tunafanya. Wewe unasema kwa sababu mimi ni wa Mungu na nimeokoka nitaenda tu hivyo hivyo hata bila kuomba. Hata wengine wanalalaga bila kuomba. Anakumbuka kesho asubuhi hakuomba. Shetani ashindwe. Praise the name of the Lord. You need prayer and fasting. You need to pray. Praise the name of the Lord. Wakati ambapo Esther alisikia hivyo, alijua hii vita sio kwa sababu mimi ni malkia ati ya kwamba nikienda pale nitakuwa sawa. Hapana. Sasa hapa lazima niombe, manake lazima niende kinyume na sheria. Sifai kwenda kwa mfalme wakati kama huu. Lazima ikuwe siku kadha zihesabiwe hivi ili mimi niweze kusimama kwa mfalme, mke wa mume wangu. Listen here. So he ordered for prayer and fasting to all Jews. Hallelujah. Na akasema hata mimi na wafanyakazi wangu lazima tutaomba. Neno la Bwana lipewe sifa. Oh, hallelujah. Naomba Mungu atupatie neema ya kuwa na roho ya kubabanua maroho. Praise the name of the Lord. Tupate neema ya kupata nguvu ya kubabanua maroho. Kila wakati ambapo unaenda kufanya jambo nzuri ama baya, ukaweze kuwa na roho anakuambia hii haifai ama hii inafaa, katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wakati ambapo umekuwa na hiyo roho, hakuna wakati utajipata kwenye majaribu au majuto katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sometimes we make long decisions just because we don't have the spirit of discernment. You put yourself in an engagement whereby you did not take time to pray. Hallelujah. Sometimes you need to pray. Pray fast and pray before you take any step in your life. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Tuko pamoja jameni. If you don't want to neglect later, then you must pray and fast for you to take proper precaution and proper ways or move before the eyes of God. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Wakati ambapo kabla uendelee, kabla ufanye jambo lolote, omba Mungu akupatie. We see the power and authority. Hiyo ni ya kupigana vita. Hizo ni za vita. Ya pili tumeambiwa kwamba the spirit of preparation, kujiandaa. Ya tatu sasa tumesema kwamba is a spirit of spiritual, you fast for spiritual discernment and wisdom. Yule mama akasema kwamba nitaenda, but I cannot risk. But before I take a risk, we have to go before the Lord. We pray. We fast for 3 days. Imagine, si lazima tuende 40 kama Yesu. No, don't be lied. Usidanganyike. Bwana asifiwe. Chukua siku tatu. Tatu peke yake. Mimi nikiwasimulia na sitaki kusimulia hii hapa, sababu nilipitia hiyo. Nikaomba kwanza wakati wa kufanya harusi yangu. Kabla nifanye hiyo harusi nilikuwa nimeomba, nimefast siku mingi sana. Mpaka Mungu akanionyesha sasa tukifanya harusi na sikuonyeshwa ni yeye, lakini nilionyeshwa baba yake ya kiroho. Wewe ni nini wewe? Wewe omba, wewe acha kataa kuomba hapo, wewe kataa kuomba. Bwana asifiwe. Wewe kataa kuomba, lakini utashangaa. Wanalika. Unajua nimeona ni nyinyi wengi, mmekuwa wengi sana. Mungu awasaidie sana tukiwa waombaji. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Look here. Wakati ambapo Esther alijua sasa wale Wayahudi wameomba wote. Sasa akaamuka asubuhi na mapema, akaenda kuingia katika ikulu, katika mahali mfalme alikuwa amekaa. Na alipoingia pale, angalia sasa hekima mahali ambapo inakuja, ama kuwa na wisdom. Angalia mahali wisdom inakuja. Aliposimama alipata kibali mara ya kwanza. Praise the name of the Lord. Biblia inasema kwamba mfalme akachukua fimbo lake akainyosha hivi, akamnyoshea yule mwanamke. Hapo inamaanisha kwamba amekubalika. Pigeni Bwana makofi mazuri. Baada Ya kukubalika, yule mfalme akamwambia, nataka uombe useme ni nini ambacho unataka, hata kama ni ufalme wangu ambao unataka ukaweze kukatanishwa ama kugawanyishwa mara mbili, nitakupatia. You shall be given. Somebody say amen. Hallelujah. The moment you are spiritual prepared, the moment you pray for the spirit of discernment and wisdom, you shall gain favor before the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. Utapata kibali mbele za Bwana. Watu watakushangaa. Praise the name of the Lord. Nimesikia tukiimba hapa, I don't know how I make it. But I don't know I made it. I made it through. I don't know. One thing I know, Jehovah is over. Amen. Look here, I made it through, but I don't know how I made it. Praise the name of the living God. Somebody say amen. Sijui nilifanya nini nikaweza kufaulu. Lakini Esteri akawa katika maombi pamoja na wafanyakazi wake. Na siku ikawadia alipoenda pale akaulizwa, ni nini unataka? Angalia. Yeye alisema, kama nikipata kibali kwa wewe mfalme, ewe mfalme wangu, ewe mfalme. Oh, hallelujah. Naomba nitengeneze karamu. I prepare a banquet. Nitengeneze karamu na sherehe fulani, na nimekualika wewe uhudhurie katika ile karamu. Praise the name of the Lord. Yaani kwa sababu yeye alijua akihudhuria watahudhuria na the board, wale ambao ni serikali yake yote watahudhuria. Lakini haikufanyika vile. Bwana asifiwe. Akatengeneza ya kwanza. Alipotengeneza yule mfalme akaja, lakini Haman hakuwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na hata kama alikuwa hakupata nafasi yoyote. Praise the name of the Lord. Look here. Akaulizwa mara nyingine, sasa niambie, tumekula, tumesherehekea na ni sawa, nimefurahia, I have really enjoyed this banquet. Now what do you want, my wife? Hallelujah. Mwambie baba zako, prayers work. Maombi inafanya kazi. Kwa nini unasumbuka sana? Mimi I remember siku moja mtumishi wa Bwana alitufunza tukiwa pale Spring Valley. Na hiyo pastor, hiyo kitu inanisaidiaga mpaka wa leo. Saa ingine ni vizuri kusikiza mahubiri. Wacha kulala lala hapo. Wewe unakuja unalala mahubiri na pita yote na hauna pesa ya kwenda kuweka data, at least uangalie tena. Sikiza vizuri. Bwana asifiwe. Mimi nilimsikiza. Sasa hizo hata hakutukua na vitu kama hizi Facebook kama YouTube. Hatukuwa nazo. Sasa mimi ilibidi nisikize vizuri. Akatuambia ati if you fail to pray, sikiza hapa. He was teaching. Akasema mkikosa kuomba mtakuwa wafanyakazi. Lakini mkiomba Mungu atakuwa mfanyakazi kwenu. Very critical. Praise the name of the Lord. If you fail to work, you shall work. No, if you fail to pray, you shall work. But if you become prayer person, God will work for you. Praise the name of the Lord. Nikajua ni kweli sasa Mungu wewe ni mwema. Yaani unapoomba ukiwa muombaji, Mungu atakuongoza tu. Hata wale maadui ulikuwa unafaa kupigana nao kwa barabara, utapata wameondolewa. Those obstacles ambazo zilikuwa zimewekwa pale kwa barabara, Mungu utapata amekuondolewa. Wewe kazi yako itakuwa rahisi sana. Praise the name of the Lord. Ilifanyika hivyo kwa Yoshua. Yoshua baada ya kukaa pamoja na Musa pale kwenye mlima, alipochukua usukani, alipoanza safari, Biblia inasema kwamba alipata tu Mungu anaenda kumpigania. Yeye hakupigana na wale majitu. Yeye alikuwa tu, kazi yake ilikuwa rahisi sana. Praise the name of the Lord. Mwambie mwenzako be wise. Bwana asifiwe. So turudi pale kwa Esther. Mara ya kwanza hakumwambia mfalme. Is that not a wisdom? Wisdom. Bwana asifiwe. Wengine ukipata nafasi hata unaitumianga vibaya. But this woman, she was very wise.
Ya pili ilipokuja akamwambia, sasa nataka usikue hivi, usikie hivi. Mimi nataka tu uniache niishi. Sikiza hapa. Mimi uniachilie niishi tafadhali. Mfalme, niachilie mimi na watu wangu tafadhali mfalme tuishi. Mfalme akashindwa, wewe huyu anasema nini? Nani amesema anamuua mke wangu? Ni nani anasema anamuua huyo? But the woman was crying, pleading to him. Now, allow me to live and my family and my people. Praise the name of the Lord. Akauliza, what are you saying? Akamwambia, si ni huyu, ni huyu Haman, huyu Haman amepanga kuniua mimi pamoja na watu wetu wote. Wakati mfalme alisikia hivyo akaghadhabika, akajawa na ghadhabu, akaondoka pale nje, akanyamaza na hapo kama dakika na mundu ajuragia mundu wakwa, uniuerie mke wangu. Hey, wameguza pasipo. Praise the name of the Lord. Na akiwa pale hivyo akawa na hizo ghadhabu, akakuja kuingia ndani, akapata Haman. Sasa Haman anapapasa Alienda mpaka kwa mke wa mfalme pale, anamsujudia pale akimshika hivi, oi, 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 sio niokoe. Naye mke wa mfalme amekaa tu hivyo, aendelee tu kubebeleshwa. Wakati mfalme alikuja akampata pale karibu na mke wake, akamwambia hata hauna adabu. Yani you want even to rape my wife in my presence? Akamwambia wacha hivyo mfalme, ametengeneza jeribe kubwa sana, mkuki uko pale nje, ili akaweze kumsurubisha Mordekai ambaye wewe mwenyewe mfalme alikuokoa. Akamwambia iko wapi? Iko wapi hiyo? Mkuki iko wapi? Haraka sana. Edeni mumsurubishe na hiyo mkuki. Pigeni Bwana makofi mazuri. You don't have to fight. Praise the name of the Lord. You don't have to fight. In the book of Second Chronicles chapter number 20 and verse 17. The Bible says that this battle is not yours. Praise the name of the Lord. Just you stay alert and watch and see what God will do for you. The moment you become a prayer man or woman, God will have to fight for you. Somebody, God has to fight for you. Mungu atakupigania. Lakini ukiwa mvivu katika maombi, utaenda kulipa wachungaji na huku wakuombee. Kila mara unaenda na sadaka. Unaambiwa kuja na sadaka, hiyo maombi yako sasa ni mzito hiyo, inataka niende fasting kwa siku 3. Utaleta ngiri 10. Na kwa majaliwa ya Bwana utapona tu, kwa sababu yule mchungaji si ameacha mambo yake, juu wewe ni mzembe. Anaenda kukuombea maombi, anapiga magoti, anasema sasa Mungu wangu naomba ukumbuke Njoroge wetu hapa. Naye Njoroge sasa ametengeneza mfuko ya mchungaji. Mchungaji kwake amenunua kuku, amenunua uga, ameacha, sasa ameenda maombi. Praise the name of the Lord. Kitu ambacho haufai kulipia, inakubidi uilipie. Praise the name of the Lord. Shetani asidwe. Nimekataa roho ya kuwa wavivu katika maombi katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Tukue waombaji, tuishi kwa amani, Mungu atupiganie. Hallelujah. Maana vita ni nyingi na hatupigani kwa mwili. Tunahitaji the spirit of discernment. Tujue hii ninafaa kufanya nini, hapa ninafaa kufanya nini. Katika hii safari ya kiroho lazima ukuwe na spirit of discernment and the wisdom of God for you to prevail. Hallelujah. Praise the name of the living God. You need to have the spirit of discernment. Pambanua maroho. Wakati mwingine unaweza dhania mtu umemnyima, lakini kumbe ilikuwa ni pepo. Roho Bwana anakuongelesha ndani yako, anakuambia wewe huyu mtu usimpatie kitu, taenda kuharibu pesa yako. Na wengine wanasema ai, yangu haiwezi haribiwa. Use common sense. Use wisdom. Sometimes you must have the spirit of discernment. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hey. Hivi ndivyo imefanyika. Huyo mtumishi ambaye alianguka kwenye mlango aliombewa na alisaidiwa na nguvu za maombi. Ndio sababu akaamuka, angekufa. Na kwa nini wewe? Sometimes sisi ni wazuri sana, lakini tunasahau hatujaomba Mungu atupatie roho ya hekima na roho ya kubabanua roho. Praise the name of the living God. So my sister, my brothers, today It's a very wonderful day ambao Mungu ametufanyia. Tunafaa tukuwe na hizo vitu zote. Bwana asifiwe. Na kuna mahali ambayo niliquote last Sunday, the book of Matthew chapter number 17 and verse 21. 17 verse 21. I did not mention the verse. We read verse 22 but we did not read verse 21. Ambayo ilikuwa inasema kwamba mapepo mengine hayatoki hivi tu. Mengine inahitaji uombe kura, ufunge kura na kunywa na uombe, ili unapoiamurisha itoke, itaweza toka. Bwana asifiwe. Jameni, yule ambaye tunapigana na yeye ni adui mkubwa. This guy Satan. Satan alikuwa ameumbwa kipekee sana. Alikuwa amepewa nguvu mingi sana na Mungu. Ndiposa akapatwa na kiburi, akajiinua. Na alipojiinua, that's when he became a fallen angel. That man alikuwa amepewa hata vitu vyote vya urembo. That guy alikuwa amepewa kila kitu kizuri. Mabawa yake tu ilikuwa inafanya hivi, inatoa sauti za kumwabudu Mungu. Mabawa. So Satan alikuwa ameumbwa ya kipekee sana. He was the best of the best angel in heaven. Kwa sababu ya hiyo akapata kiburi. Na the pride, tunasemanga pride come before a fall. Sasa yeye alipata na kiburi, akaona anaweza tosana na Mungu. Mungu akamgonga akamuondoa. And that's when he became a fallen angel. Hebu niambie, huyu ambaye alikuwa karibu na Mungu second, sasa na yeye ndiye tunacheza na yeye leo. Jameni, lazima tufunge, tuombe. Na kanisa ambalo halifungi na kuomba, hapo ndipo watakuja na wataibiwa vitu. Haleluya. Lakini kama tunaomba, that day nilikuwa hapa kwa maombi. Alafu mtu amepanga kukuja kuimba. Lazima mtu mahali angekosa usingizi, kanisa ama vyombo vya kanisa la 50 zilikuja ziokolewe. Praise the name of the Lord. Mungu atakutumania mtu akose usingizi ili wewe ukaweze kufanikiwa, ili wewe akaweze kuwa msaada kwako. Praise the name of the living God. That's how prayer works. If you don't pray, then don't expect good result to happen in your life. Praise the name of the living God. So I'm humbled today kwa sababu ya nafasi yenu, na ninafurahia ya kwamba tutaenda mbele za Bwana na kuomba zaidi. Kama haukuwa na siku ya kuomba last Sunday, kama if you are not here last Sunday na ungependa kujiunga na hii maombi, hii maombi tunafanyanga, tunaombanga only once. Unachagua siku moja per week. At the course of the week, choose only one day. You are in the fasting from 6 to 6. Don't eat, don't drink until 6 evening. Praise the name of the Lord. Katika huo wakati ukue kwa maombi, unamuomba Bwana na unasoma neno la Bwana. Praise the name of the Lord. And God will deliver you wakati ambapo utahitaji msaada wake. Bwana asifiwe. Hallelujah. Wacha nione kwa mikono watu ambao waliomba, wale waliomba, wale waliomba. Hallelujah. Oh my God. God bless you. I can see I'm talking to the light people. God bless you. Just come, clap for yourself. Oh my God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. I thank God because of that. Pengine haukuwa siku ya Sunday na ukitaka kujiunga na hii wiki ambayo inakuja, mimi siku yangu ni ya Tuesday. Wengine siku zao ni ya Monday. Kuna wenye wale walio wa Wednesday, Thursday, Friday and Saturday. Saturday is the final. Siku ya leo tunakuja hapa. Bwana asifiwe. Nione wale ambao hawakuwa Sunday na angependa pia kujiunga nasi katika maombi. Amen. Hallelujah. We have three of them. Praise the name of the Lord. Mkristo ambaye haombi tulisema ni Mkristo wa kawaida. Amen. Sio ni wa kawaida. Mtu ambaye haombi, huyo ni mtu wa kawaida. Ni ile nyumba ilijengwa kwa mchanga, sio kwenye mawe. Hallelujah. Amen. Ndugu yangu, we have from Monday to Friday, to Saturday, sorry. Unachagua siku gani? Tuesday kama pastor. Makofi mazuri kwake. Nimepata mmoja ambaye tutakuwa naye kwa maombi hiyo Tuesday. Tulisema unaweza ombea mahali ulipo, si lazima ukuwe hapa, ukuwe kazini, ukuwe wapi, just pray where you are as far as we are in the same spirit. Praise the name of the Lord. We have our brother there, Christopher. Amen. Unataka Wednesday. Haya, watu wa Wednesday tafadhali. Watu wa Tuesday kwanza inukeni.
Watu wa Tuesday, wale tuko nao Tuesday. Amen. Thank you. Oh yes. Angalia watu wako. Daniel. Mimi ndio hao sasa. Hao ndio tuko na wao. Hiyo siku ni yetu. Haya. Wednesday. Watu wa Wednesday tafadhali nione kwa mikono, kwa ishara ya mikono. Watu wa Wednesday mngesimama kidogo na venye mlikuwa wengi. Ama hamkuomba? Okay. Amen. Haya, umeona watu wako? The team, hiyo siku ndio, hiyo team ndio ilikuwa kubwa sana. Haya, kwa hivyo hiyo siku jiunge na wao, karibu sana. Mungu awabariki sana. Our sister nataka gani? Eh? Wednesday. Haya, sawa sawa, Wednesday makofi mazuri kwake. Hey, Wednesday umepata timu kubwa sana. Na Wednesday watu wanakujaga hapa kuomba jioni. Ama namna gani? Kiongozi wao ni nani? Brother Joseph pale wanakujaga hapa kuomba kumalizia jioni. Wanaomba sana mpaka dunia inatingizika. Hallelujah. Haya, watu wa mtu mwingine ambaye hakuwa. Our sister, were you there? Which day? Thursday. Yes, Thursday. Watu wa Thursday mkono juu kidogo. Amen. Thank you very much. Ndio huyo dada wetu pale, hata yeye amesema naenda na husband. Thank you very much. Haya, nani mwingine anataka kuomba? Anataka kujiunga katika maombi. Dada wetu, hata wewe unaweza omba hata kama huko wa hapa. Ehe. Yes, siku gani? Thursday. Makofi mazuri kwake. Asante sana. Mwingine ambaye hakuwa? Wewe. Wewe naambia wewe uko kwa kona. Unataka siku gani? Hiyo siku hakuna kukula mandazi. Eh? Wednesday. Haya, makofi mazuri kwa Wednesday. Haya, dada wetu, ungesikia unaweza kosa kukula siku moja. Yes, siku gani? Saidie. Saturday. Thank you very much. Saturday. Tumepata mwingine wa Saturday. Hata kama mali utakapokuwa, hata ukiwa ng'ambo, omba that Saturday. Mwezi ikiisha ni hivyo. Amen. Ah, brother kaka, wewe uko gani? Amos. Wednesday. When, oh, this is your team. Oh, okay. I remember. Oh, Wednesday. Na huyu ndugu yetu from ni Congo. Are you from Congo? Yes, yes. Which day do you choose? On Saturday. Yes. Saturday will be there. Makofi mazuri kwao. Amen. What about you? Huwezi cheza hiyo kitu hivyo alafu niambie huwezi omba. Eh? Friday. Ah, good. Makofi mazuri kwake. Good. Thank you very much. Nataka tusimame kwa miguu yetu sasa. Nataka tumeomba last week, tumeomba kwa ajili ya Mungu atuletee wafanyakazi, bado wataendelea kukuja. Hallelujah. Na sisi tunaendelea kuwapokea hapa. Bwana asifiwe. Praise and worship. Hallelujah. Si Sunday hii mnataka tuombee nini? Hii wiki, hii juma mnataka tuombee nini? Kuja. Eh? Bwana asifiwe. Nataka tuombee nini? Mungu atupe kitu cha kwanza, Mungu atupatie tayarisha kwa ajili ya kazi ambayo iko mbele yetu. Mungu atupatie mwelekeo mzuri. Jambo la pili, tunahitaji pia spiritual discernment and wisdom. Tuombe Mungu atupatie hekima, akupatie hekima jameni, ili ukaweze kubabanua hili limetoka kwa Mungu na hili ambalo limekuja halitoki kwa Mungu.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah. Haya, common prayer. Common prayer nataka itoke kwenu. Sijui mtumishi wa Bwana Roho unasikia kuambia tuombe nini? Sorry? Aendelee kuongezea wafanyakazi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tuendelee kuongezewa wafanyakazi katika nyumba ya Bwana. Kuwe na waombaji, kuwe na sanctuary keeping, kuwe na ushering team hapa, kuwe na praise and worship.
Amen.
Praise the name of the Lord. Kuwe na walimu, kuwe na wahubiri, nafasi ziko. Bwana asifiwe. Manake hata hapa wasipopata nafasi tutawatuma mahali kwingine. Bwana asifiwe sana. Wataenda kufanya kule. Hallelujah. Na wewe uchunge yako isinyakuliwe. Hallelujah. Nataka uinue mkono wako. Mwambie Bwana, naomba tu unisaidie. Mwambie Bwana, naomba unisaidie nikaweze kuwa mfanyakazi wa kwanza katika hekalo lako, katika nyumba yako Bwana.
Nisaidie Bwana nikapate kuwa na hekima, niweze kuwa na roho ya kubabanua. Nisaidie Bwana nikaweze kuwa tayari kwa ajili ya kazi ambayo iliyo mbele yangu. Kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana nisaidie, unapowazuru wengine usinipite mimi. Tuongoze na huyo wimbo ambao unasema maombi haya yafike kwako. Oh, hallelujah. Mungu wa Israeli tunakushukuru Bwana. Oh, roho iliyobondeka. Nataka tuimbe tukiinulia Bwana mikono yetu. Tunaendelea tu kuwa waombaji. Musa alikuwa anaongea na Mungu pale. Yesu alihudumiwa na malaika akiwa kwenye maombi. Naomba malaika washuke waende kukuhudumia wakati tuko katika maombi. Katika jina la Yesu. Oh. Mungu amekufinyanga. Sema kwamba utafanana naye. Yesu akasema kwamba mkiniamini kufuata maagizo yangu mtatenda hata makubwa kuliko yale ambayo nimeyatenda siku ya leo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunalishukuru jina lako Bwana katika mwezi huu wa maombi. Tunasema ni asante Mfalme mwema, kwa sababu tuliomba wafanyakazi na unazidi kuwaongeza mahala hapa. Bwana, wengine umewaokoa na Baba tunaomba ukawadumisha katika imani yako. Baba, wale ambao umewaleta Bwana, naomba ukaweze kuwafanya waaminifu katika kazi ambao Bwana umewaaminia katika haya madhabahu, katika jina la Yesu. Wawe msaada Bwana katika hii kazi yako Bwana, na kwa wengi katika dunia na katika ulimwengu. Mfalme mwema, tuomba neema, tuomba uwepo wako uwe pamoja nasi. Asante Bwana kwa sababu ya kutupatia nguvu na mamlaka Baba juma iliyopita. Nayo juma hii Baba nao tunayoingilia Bwana na kuiendea, naomba Bwana ukaweze kutupatia Kuandaliwa kwa roho kwa ajili ya kazi na majukumu ambayo iliyo mbele yetu, Mfalme. Najua kwamba mahala hapa umeinua wafanyakazi, umeinua Mungu wa majeshi wainjilisti mahala hapa, umeinua waimbaji, umeinua wacheza vyombo, Bwana wa rehema. Hali Bwana kuna kazi iliyo kubwa sana mbele zao. Naomba Mungu, may you prepare them for that. May you also prepare me for the work and the task which is ahead of me. In the name of Jesus. Lord, we also pray for the spirit of discernment and the spirit of wisdom that come from the above. In this church, Lord, God, may you increase the spirit of wisdom in us, Lord. Give us the spirit of wisdom, Jehovah, and the spirit of understanding and discernment in the name of Jesus Christ. As we continue, Lord, in this faith of prayer, be with us, strengthen your people. Wengine walikuwa wanatumia dawa, Baba, kupitia maombi haya naomba wakaponywe kwa jina la Yesu. My God, you have given us power and authority. We authorize the spirit of sickness to get away from these people in the name of Jesus. We rebuke all the powers of the darkness which is against our people, against your church, in the name of the Lord Jesus Christ. We celebrate your name, God, for the victory that you have had, that you have given to us, O God, along the week, O God, King of glory. We have seen you fighting for us, O God. Tumekuona ukitupigania Bwana. Pokea sifa, tunakushukuru Bwana wa rehema. Tunasema ni asante Bwana. Mungu wangu na Baba yangu, kama sio wewe tungeliweza Baba kuanguka, tungeshindwa Bwana, lakini umetushika mkono na tumekuwa washindi. Pokea sifa na shukrani. Tunapo Bwana endelea, naomba Mungu neema yako iwe juu yetu. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Imezika kuna watu ambao hawana kazi. There are people who are suffering. They don't have job. Hallelujah. Kama uko pale, you are struggling katika kazi yako, naomba uje hapa kwa imani, tuombe pamoja nawe na Mungu atafungua milango.
Thank you, Jesus.
Praise and worship.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo
Sio kila kazi, lakini kuna Mungu ambaye anasimamisha kazi ya wanadamu.
Ambao wanateseka katika kazi, umenipa nguvu na mamlaka Bwana Yesu ya kuamrisha kazi ipatikane juu yao. Na Mungu wa majeshi, nasimama mbele zako nikiamrisha milango ya kazi ikafunguke kwa jina la Yesu. Amrisha kazi Bwana ikafunguliwe kwa jina la Yesu. Amrisha milango Bwana ya kikazi ikafunguke kwa jina la Yesu. Amrisha kazi yako Bwana uliowawekea hawa watumishi wako ikafunguke kwa jina la Yesu Kristo. God, I pray for business ideas. Lord, give them other business ideas in the name of Jesus. Our Lord, give them capital. Wanahitaji capitals wengine Bwana. Mfalme mwema, naomba ukafungue milango Bwana, naomba ukawafungulie milango. I pray that God, for the open doors, I come ahead of them in the name of Jesus. For your Bible says in the book of Revelation that look up put the open doors just before behind, just in front of you. Now God, may you open their eyes. Naomba ukawafungue macho yao ya kiroho, wakaweze kuona milango iliyofunguka, wakaweze kuona milango ambayo imefunguka siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Naomba tuwainuliwe mikono wote ambao walio pale. Wewe ambaye Mungu amekupa kazi, nataka usimame mbele nyuma yao. Kama unajua Mungu amekubariki na kazi, simama nyuma yao. Oh hallelujah. You have a business, you have a biashara mahali, njoo simama pamoja na nyuma yao. Wainulie mikono watumishi wa Bwana, wachungaji wake wa wachungaji, karibuni. I want now, nataka tuwaridhishe neno la Bwana linasema kwamba and those who stand with the servants of God, the moment you stand with them, the Bible says they shall be given the reward of a priest. Now nataka tuwaridhishe neema ya kufungua biashara. Hawa hawatakuwa watumwa, hawatakuwa watumwa katika jina la Yesu. Hawatafungwa katika kazi, hawatafungwa katika kazi zile za kusikwa, ya kusikwa na kunyanyaswa. We pray God King of glory, ya kwamba hawa Bwana wataanza biashara zao, na waombea milango ya biashara kwa jina la Yesu.
Hey, yes, sir.
Jesus, we speak the doors start opening. We pray for business ideas. God, we pray for capital. Jesus, will you stand with them in the name of Jesus? Oh God, I speak the blessings. Natangaza baraka katika jina la Yesu. Natangaza baraka Bwana ya kazi katika jina la Yesu. Milango yao ikafunguke in the name of Jesus. Lord, open the door in the name of Jesus. Wape Mungu wa majeshi hekima, wape maarifa Bwana, wabarikie nyayo zao na miguu yao.
Yes, sir.
Neno lako linasema in the book of Psalms 121 and verse 8, and you shall be together with us when we get out and when we are coming back. God, I bless them, Lord. I bless the work of these hands in the name of Jesus. Whatever they will touch, God, and they will start, God, they will succeed and prosper in the name of Jesus. Whatever business they will begin, whatever business they will start, Lord, it shall prosper in the mighty name of Jesus. Lord, I bless the work of their hands in the name of Jesus. Kila atakayewaona Bwana atawaita wabarikiwa. Natangaza baraka wa Bwana, natangaza baraka ya Bwana juu yao kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, naomba na kuamini. Receive your job. Receive your blessing in the name of Jesus. You are blessed from today. Walk by faith.
Siyashindwa.
God has blessed you.
Hallelujah.
In Jesus' name. Pigeni Bwana makofi mazuri. Uko pale na ungependa kuokoka, haujaokoka, unataka kuokoka, inua tu mkono wako. Wengine muangalie nyuma huku mbele, usiangalie nyuma, ni ninaangalia. Pengine haujawahi ombewa ombi la toba na ungependa kuokoka na kutubu dhambi zako. Asante kama tumeokoka sisi wote, Mungu awabariki.